Tufanye nini ili kuweza kuimarisha kinga yetu ya mwili katika kipindi hiki ambacho tuna changamoto ya COVID-19? Tunajua kwamba vyakula ambavyo tunakula vinachukua nafasi kubwa sana kwenye kuimarisha kinga yetu ya mwili, na tuna vyakula vya aina mbalimbali ambavyo vinatoka kwenye mlo ambao umekamilika. Tukisema mlo ambao umekamilika, tunamaanisha ni mlo ambao kila unapata vitamin, unapata protein, unapata wanga, unapata mafuta, unapata maji ya kutosha na madini ya muhimu ambayo yanahusika mwilini. Sasa kwenye vyakula vya protini tunavipata wapi? Kwa kifupi, kuna vitu vya kawaida kwenye mazingira yetu ambavyo nyama, maziwa na samaki ambayo tunaweza tukapata protini, ambayo hii protini kazi yake muhimu sana mwilini inatusaidia kujenga mwili, lakini pia na kuhusika sana kwenye kutengeneza kinga ya mwili wetu. Vyakula vingine ambavyo ni kundi la msingi sana ambayo nimesema ni kundi la wanga, na huu wanga tunapata kwenye mahindi, tunapata kwenye mtama, tunapata kwenye viazi, tunapata kwenye vyakula ambavyo vinahusika kama tunapokula ugali na nini, ndivyo ambavyo tunapata wanga. Na wanga unahusika sana kwenye kujenga mwili, kuupa mwili nguvu na kujenga misuli na vitu kama hivyo. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna vyakula vingine vya msingi sana kama mafuta, ambapo mafuta tunaweza tukapata mafuta kwenye vyanzo vikuu viwili ambavyo ni wanyama na mimea. Lakini tunashauri kama mtu anaweza basi mafuta mazuri zaidi yanakuwa yale ya kutoka kwa mimea. Kama tunasema kama alizeti, kama karanga, kama mawese, ni mafuta mazuri ambayo tukiyatumia yanatusaidia. Lakini kwenye vyanzo vya wanyama, mafuta yanayotokana na samaki na yenyewe ni mazuri sana kwenye watu kutumia, especially watu ambao umri umeenda, sababu inaimarisha kinga ya mwili na inaleta madini mengine ambayo yalikuwa yamepungua, mwili unazidi kuimarika. Vyakula vingine ni vitamini. Tunajua kwamba vitamini vya msingi sana kwa ajili ya kujenga mwili na kurepea sehemu ambazo mwili umechoka. Vitamini inasaidia kuimarisha, inasaidia kwenye mambo ya kuona na kinga ya mwili ni msingi sana kwenye eneo hilo. Na vitamini ambazo tunasema zinapatikana kwenye matunda. Matunda tunapata vitamini kwenye matunda kama machungwa, matunda kama malimao, machungwa kama mananasi, mafenesi na vitu kama hivi vinatusaidia kupata vitamini za msingi sana, hasa hasa vitamin A, vitamin B, vitamin E na D ni vitamini za msingi sana ambazo zinahusika kwenye kinga ya mwili na kuendelea kuimarisha mwili. Vitu vingine ni madini. Madini haya tuna madini gani? Tuna madini kama calcium. Madini haya yanahusika sana kwenye kuimarisha mifupa, hasa kwa watu ambao umri umeenda, mifupa inahusika sana kuimarike. Lakini pia tuna madini mengine kama zinc yanahusika sana. Tuna madini kama magnesium, lakini pia tuna madini ya chuma ambayo yanahusika sana kwenye kutengeneza damu, wingi wa damu na wingi wa damu ambao unahusika sasa kubeba hewa ya oxygen kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maji ni ya msingi sana mwilini. Tunajua asilimia zaidi ya 70 ya mwili wetu ni maji. Kwa hiyo tunahitaji maji ya kutosha mwilini kwa ajili ya kutusaidia kwenye kumeng'enya vyakula tunavyokula, lakini pia na kusaidia kuondoa uchafu mwilini kwa njia ya kukojoa, kwa njia ya mate, kwa njia ya machozi na vitu vingine ambavyo vinasaidia pia kwenye viungo vyetu, kwenye jointi zetu. Maji yanahusika sana kuimarisha hali yetu ya afya. Hilo ni la kwanza niliongelea. Lakini nikasema kwamba swala la pili linalohusika sisi kuimarisha kinga yetu ni pamoja na kufanya mazoezi. Mazoezi ni ya muhimu sana. Unahitaji kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi yanaufanya mwili uweze kufanya kazi vizuri, damu iweze kuzunguka vizuri, iweze kutoa uchafu mwilini, hewa ya carbon dioxide itolewe vizuri, ingie oxygen nzuri kwenye mapafu yafunguke vizuri, basi inaimarisha kinga ya mwili na afya ya mtu kwa ujumla. Swala la tatu ni kuhusu namna ya kupumzika, kwamba mwili, tunajua kwamba mwili unafanya kazi, ubongo unafanya kazi sana, na ukishafanya kazi unahitaji kupumzika. Ina maana kupumzika kunahusika kwenye kupumzika katika baada ya kufanya kazi nzito, lakini pia na kulala usingizi wa kutosha. Na usingizi wa kutosha tunasema basi mtu alale masaa 6 na kuendelea, itamjengea zaidi kuimarisha mwili wake, afya ya akili na afya ya kinga ya mwili wake vitamsaidia. Kwa hiyo wakifanya hivyo vitu hivyo kwa watu ambao watu wazima, Basi tunaamini kwamba afya yake itakuwa mahiri kwenye kupambana na magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa korona.